Tumelazimika bwana kukuita kwa sababu wewe kwanza ni classicist.
Yeah.
Yaani umequalify kuingia kwenye classic.
Thank you.
Unajua bwana show yetu hii bwana wanasema kama inabagua, lakini sio inabagua. Isipokuwa inaangalia watu ambao ni maclassicist ambao wamefanya vitu classic kwenye game.
Yeah. Yeah.
So kwanza congratulations.
Thank you, bro.
Lakini pia this new generation bwana ikikuona unajua Nyandu na mwili wako na muonekano na nini wanajua kama dogo mwenzetu.
Yeah. Yeah.
Kumbe
Wanaona na yeye ajiite young.
yeah, kumbe Nyandu bana, Nyandu yani yuko kwa muda, ingawaje ye tofauti wake ni kwamba alianza akiwa mdogo sana.
Eh.
Yeah.
Tunaweza tukahesabu miaka mingapi kwenye game Nyandu? Ile exactly kabisa rasmi.
Official ni 21.
21 years.
Yeah, kwa sababu 98, 99 ndo nimeanza kujitafuta, 2000 ndo nimeingia rasmi.
Sio mchezo. Yeah.
So ndo nimeanza harakati.
You see? 98, 99. Kwa hiyo yani tukisema na tukijumuisha na kujitafuta ni 23.
Na 23, yes.
Congratulations man. Yani miaka 23 unajua wewe bwana, sasa hivi vijana sasa hivi wanaoa kinoma yani.
Thank you, bro.
Miaka 23 vijana sasa hivi wanaoa
Noma sana.
Na watoto wawili.
kinoma. Wengine unaamua mtu ana miaka mwingine mtu ana 19 tu kitu.
Mshua master kashakuwa mshua master.
Sio mchezo.
Umeona bana? 20 anaoa.
Oya, hiyo kitu umesema kwa hisia kweli bwana.
No, yani najaribu kuichukulia Nyandu
Yeah.
Yeah.
ana miaka 21 kwa 23.
Yeah.
Yani 21 ni rasmi,
Kwenye game.
Yeah.
Yo.
23 ni ile miwili ya kujitafuta.
Yeah.
Ina maana rasmi ndio ulirelease sasa official track, sio?
Yeah, mwaka 2000.
Yeah, ndo rasmi.
Ah, okay, ndo rasmi sasa.
Yeah, kwa anasema kuna miwili na
Ambayo ndo alikuwa anapambania ile, mara akafuata lebo huku, mara akaenda kufuata lebo huku, unajua zile za kuzunguka zile.
Ambao nilikuwa nawasikiliza mabrother Yeah, man, yeah, man. Ilikuwa so lebo miaka hiyo ilikuwa tunatafuta bus.
Eh.
Kuna bar ilikuwa inaitwa Salentine Club Mwenge miaka hiyo.
Yeah.
Ilikuwa ndo sehemu ambapo mnaweza mkaenda mkafanya rap,
Ndo
Yeah.
mkaruhusiwa ku rap miaka hiyo ya nyuma sana.
okay. Okay, kwa hiyo na zile harakati za Silent Hill ulikuwepo pale.
Yeah man, yeah man. Mimi kina brother J Mo nimewajua hapo, Mark 2B Simba,
Yeah.
Mark 2B.
Sogi Bianta.
Bana, rest in peace Mark 2B bana.
Yeah man, Mungu ailaze roho yake mahali pema
Yeah.
Umemtajia huyo mtu alikuwa hatari huyo.
peponi. Moxie.
Yeah, Moxie.
Yeah.
Yeah. Ambao hao walikuja wakatuletea wateule baadaye hao, si ndio?
Ilikuwa wabakiaji. Yaani historia yao pia ni ndefu kidogo.
Yeah, kuna wabakiaji. Yeah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Sawa, ni story ndefu kwa kama ambavyo umeisema. Bana sawa, we got Nyandu Tozi in the house na tunarudi. Kuna pointi ambayo tulikuwa tumeigusia pale bwana Hansi kuhusiana na watu ambao wamechangia Bongo Flava.
Yeah.
Tutakuwa tunaendelea taratibu.
Yeah.
Kama ambavyo pia Bongo Flava imechangiwa kuna kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki, kuna watu ambao hawakuwa wa Tanzania, watu wa huko nao, lakini na hapa pia ndo nilikuwa nasema kuna watu wengi sana ambao kwa mfano kama wewe mtayarishaji mwenyewe tu Mika Mwamba, right?
Wa Tanzania. Mika Mwamba, yes.
Okay. Lakini tukiacha hiyo, kuna listi ndefu sana ya watangazaji na ma DJ ambao walipokea, sio kama ni ile pioneers kabisa,
Yeah.
Yeah.
ila walipokea na walisaidia sana ukuaji wa Bongo Flava.
Yeah.
Ambao sio wa Tanzania sasa.
Kwa hiyo ambao sio wa Tanzania. Kwa hiyo pia tutaangalia taratibu.
Ndo dawa maji yakimwagika hayazoleki, pako pige deki kwanza cheki otipoti mwana nalume na sindi jo vidume kama nyima ume gondi gondi kali otipoti ndio hatari, hatuuelewi tushapagawa, mzuka umepanda otipoti sisi ndiyo na makamanda tumeingia ndani ya studio tumevamia mabradha mimi mtaumia kitu mwake mtaumia bule la anairokum machigizi chigizi chizi tumekuja toa hukumu sisi ni ya wadume madume na kubwa ni.
So now tumeweza kufahamu sasa kwamba hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa.
Yes, yes.
Tell me that ile atmosphere, ile hali ilivyokuwa, kwa sababu ndio ilikuwa ya kwanza, yani wewe ulikuwa ni mdogo sana, yani hata hiyo sauti yenyewe unaisikia That confidence na nini, lakini na hali yenyewe ilivyokuwa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Maki kulikuwa kuna Sogi mwenyewe, kuna Professor J, kuna Mtambo humu, nimesikia watu wengi.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Maki wimbo wenyewe ni mrefu, ndio maana nimechukua tu, nimeichomoa verse yako.
Yeah. Noma sana.
Verse yake.
Una zaidi ya dakika 5 wimbo.
Kabisa, kwa sababu una kama yeah.
Yeah, zaidi ya dakika, nakaribia dakika 6 hivi.
Of course.
Yeah, how was it ilikuwa?
Unajua kwanza mimi nilikuwa nina shauku sana la kufanya hiyo kitu.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza pia namjua P-Funk, nimemjua hapo kwa sababu hiyo ngoma P-Funk ndo mtu alo produce. Kwa hiyo rekodi yangu kwanza naiweka P-Funk ndo producer wa kwanza kurekodi sauti yangu.
Ukurekodi. Alright, safi.
Ina maana Sogi ananiambia bwana kuna brother tunamsubiri hapa anatoka zake school hapa anasoma.
Yeah.
Ndo producer wangu, ngoja tumsubiri. Anakuja brother mzungu, si unajua? Na bwana kweli inatoboa rafiki yangu.
Yeah. Dude
Narekodiwa na mzungu kutokea Uswahilini
Mzungu tena.
Yeah.
Kinondoni Moscow, unajua zile.
So So Majani alikuwa anatokea kusoma.
So Nilipomwona P-Funk shule ya kuna kitu alikuwa anasomea, sikumbuki ni nini, kwa sababu tulimsubiri Bamaga Sheri stendi pale.
Okay. Alikuwa anakisomea. All right. Yeah. Yeah.
Tukamsubiri bro miaka hiyo nini, si unajua Majani good time way back. Kwa hiyo mwana fulani hivi akawa na cruise na mpira hivi anarudishwa home.
Yeah, kweli. Yeah.
Sogi ndo ananiambia bwana mwana huyo hapo, sisi tuka walk hadi pale getini nini tukamsikilizia bro akashuka. Yeye na Sogi wanafahamiana.
Yeah.
Mimi ndo mara ya kwanza bro ananiona. Kwa hiyo tukasalimiana nini pale, nikaingia naye ndani nini. Alafu Majani alikuwa mtu fulani anapenda sana muziki, kwa hiyo alivyoniona wewe una rap wewe, twende ndani, yani mtu fulani naye ana shauku ya kusikia wewe unafanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni brother ambaye hajawahi kunikunjia P-Funk tangu anaanza kunifahamu, ni bro ambaye alinibariki kwa mikono yote.
Hakuogopa udogo make ilikuwa sasa shida moja nasikia ilikuwa kila mtu alikuwa akikuona dogo Amidu anasema sasa usi mtoto sana inakuwaje?
Yeah. Kabisa kabisa. Hata show za zamani nilipata tabu sana.
Yeah. Yeah, ilikuwa G ananiambia, G ananiambia kuna show ambazo zilikuwa zinafanyika, sasa ikifika saa 6 wanakutoa mbio afu hutaki sasa.
Yeah man. Yeah man, sitaki kuwepo.
Yeah.
Wanakukimbiza, wanakufungulia mlango wa nyuma, wewe mtoto kalale.
Yeah man. Yeah, sometimes kulikuwa kuna ma DJ zamani anakuficha chini ya bench yake ile. Nakaa chini pale hadi muda wangu wa kuperform mimi na kurupuka na mic.
Kwenye kiti zile.
Tusema nikimaliza kurap ni kesi, yani mabouncer wanakutoa nini.
Du.
Kwa hiyo tumepitia vitu vingi sana.
Kuna story pale ambayo inawezekana alitunyima sasa. Ile ulimuuliza kuhusiana na hatua ya yeye kutoka kwa G-Lava kuelekea kwa Dudu, nakumbuka eh?
Yeah,
Ikawaje pale? Kwa sababu alituambia the way ambavyo maisha yalikuwa, G-Lava akakutana naye kupitia Dully Sykes na nini.
Yeah.
Ikawaje Dudu akakutoa pale kupeleka Wanyamwezi Family?
Nilivyofika kwa G-Lava, bro alinisaidia nyimbo yangu ya kwanza nikiwa nje ya ngoma ambazo nimefanya fanya Uswahilini, yani kuja mimi kama mimi. Na crew yangu tulikuwa tunajiita SKP, Simpose kwa Pose, ambaye Dully Sykes ndo akaichukua ile Simpose kwa Pose akampa Omi Dimpoz kwa Pose.
SKP. I wanted to ask bwana kwa sababu nilisikia kabisa kwenye ile ngoma ya SKP nayo bwana.
Okay. Okay. Yeah man.
Yaani nayo na tutaicheza baadaye.
Yeah man.
Kwa hiyo baadaye ndio nataka nikakuuliza vipi kwa sababu najua ilikuwa inaitwa Simples kwa Pause na yes.
Yeah. Simpose kwa Pose, SKP, Survivor Kids Presentation. Yeah man.
Kuna mtu pia nitakuuliza tukifika kwenye hii.
Yeah.
Okay, tuendelee.
Kwa hiyo nilivyofika pale nimekuta familia ambayo G ana watu wengi sana. Mimi nilivyofika pale brother aliniambia bwana, hapa kuna watu wengi sema kwa sababu ya nafasi yako na umri wako, ngoja nikulipie ngoma moja.
Jiwe.
Mika Mwamba ndo kaja mpya, ni hata Kiswahili hajui.
Yeah.
Studio yake ya kwanza ilikuwa Mnazi Mmoja kule.
Ndio.
Yeah, na mimi nakumbuka ni mtu wa tatu au wa nne kurekodiwa na Mika tangu kaja Tanzania. Wa kwanza alikuwa Dully, wa pili wakawa kina Omi G, nakumbuka Kindumbwe Ndumbwe.
Okay. OMG, yeah.
Yeah.
Yeah, watatu tulikuwa sisi SKP.
Unakutana na mzungu mwingine hapo sasa, mzungu wa pili sasa huyo.
Yeah, mzungu wa pili. Yani umeelewa sasa. Kwa hiyo baraka nimetoka nazo muda sana huko
Yeah. Yeah.
Okay.
nyuma. Kwa hiyo pale kwenye crew ya New Jack Family kulikuwa kuna G Lava, kulikuwa kuna brother anaitwa Far Lava. Yeye huyu alikuwa sio DJ, sio mwanamuziki, yeye anahusika artist anavyotaka kufanyiwa jambo, kuna baadhi ya cash naye huaga anatoa kusupport kama mfadhili, ikiwa yeye na G Lava ni washikaji.
Kama mfadhili. Okay.
Kwa hiyo yule bro kipindi mimi nimefika pale alinichukua akanioji nini, akajua lifestyle yangu nini ambapo napotokea, akanambia man, inabidi nikusaidie wewe uame home.
No, katika age hiyo.
Yeah man.
Okay.
Kwa hiyo Fa ndo mtu alonitoa kwa G Lava kwanza, nikawa naenda kushinda lakini naishi kwa Fa.
Okay.
Kwa hiyo Dudu kanichukua nikiwa naishi kwa Fa, na jamaa alikuwa hataki mziki, anataka nisome. Unaona vitu vilivyokuwa
Ah.
Yeah.
tofauti.
Okay.
Jamaa alinitoa kwenye mikono ya mziki akanambia inabidi usome, mimi nitakugharamia kila kitu.
Okay. Ah.
So Dudu akaja tena kunirubuni kwa mara ya pili kwamba hapa unachelewa, mwenyewe kakujua kwa ajili ya michano, usielewa.
Na wewe mwenyewe ulikuwa unaona yule bwana Fana kuzingua.
Na mimi napenda mziki. Yeah man. Kwa hiyo Dudu akaja kunichukua tena mara ya pili kwa jamaa, nikaanza tena harakati za mziki moja, ndo nikaanza na Dudu Baya.
Okay.
Yeah man.
Aha. Kwa hiyo nafikiri ndo maana G hakuwa na taarifa. Kumbe ilianzia kwa mshikaji wake, alafu mshikaji wake ndo Dudu akapita kwa mshikaji.
Kabisa. Yeah, kwa sababu mshikaji wake yeye. Yeah man.
Mwamba akataka kuleta elimu, Dudu akamwambia oya, huyu kakufahamu kwa sababu ya kuchana.
Yeah man, utasoma, akanambia utasoma lakini usiache mziki kwa sababu mziki pia unaweza kukufanyia nafasi ya kupata pesa kuendelea na masomo.
Afu anakuambia vipi?
Kwa hiyo Dudu alikuja na style hiyo. Yeah man.
Okay. Nataka kufahamu kuhusiana na SKP, si ndio?
Yeah.
Yule mwenzio wa SKP alikuwa ni nani?
Kuna Kinakala, kuna mshikaji wangu mmoja Tujo, yeye kidogo kama
Amepata matatizo kidogo, eh?
ya akili hivi ni yupo mkoani Tanga huko. Kwa hiyo
Okay, maana ilikuwa ni group ile.
yeah man, yeah man.
Okay. Mlikuwa mnaenda wote New Jack Family, si ndio?
Yes.
Okay.
Yeah.
Do you remember that song ambayo mliimba?
Mtoto Pili naitwa.
Mtoto Pili.
Yeah. Na ndo mara ya kwanza humo.
Can you remember maneno uliyoandika mle?
Siwezi. Na kwa mara ya kwanza Queen Darleen yumo humo, ndo mara ya kwanza nasikika sauti.
Okay, let me yupo Queen Darleen. Yeah, Queen Darleen yumo.
Hii ni ndoto shetani, sija ulipokuwa unanipenda hapa zama, sasa hivi umenishusha hata samani. Mwanangu mwenyewe omiji, usijope mwanamke akuweke kama mateka, janja bata kucheka, mtoto pili livo nivalije na tamani kukudukia, wambea wanakwambia eti Amidu kwa kibaka.
Sasa mimi I was asking myself kwamba ulijuaje kwamba, maana unajua katika hiyo age kwamba kuna huyo mtoto pili anakutesa kimapenzi na nini,
Yeah. Yeah.
Alafu kuna swala la pesa.
alafu unasema kabisa unaimba ni tatizo sina pesa.
Pesa.
Ila mimi ningependa kujua ulikuwa una umri gani hiyo ngoma?
Ndio hivyo,
Hapo miaka kama 8 hivi au
unaona balaa hilo.
Miaka 8.
9.
Anajua kwamba mapenzi.
Sasa ndo I wanted to ask kwamba uliandikiwa?
No.
Okay, and how did you know kwamba okay, kama kuna swala la mapenzi afu kuna kwenye mapenzi kuna crisis ya pesa? Ni kwa kusikia, yaani unajua kwa sababu hiyo age ulikuwa ni mdogo, alafu you see ndo nilikuwa nataka nikasema nitaiweka hii song alafu lazima
Okay. Kabisa kabisa. Unajua zamani tulikuwa tunasoma sana magazeti kabla ya kitu chochote.
yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo kuna hadithi tukiwa wadogo tulikuwa tunazifuatilia sana. Ina maana mimi nilikuwa kuandika kwangu naandika kutokana na story ambazo nimezipitia mtaani pamoja na hadithi ambazo nasoma.
Kwenye magazeti.
Siku hizi tumeacha sana hivyo vitu kwa sababu na technology imeshakuwa nyingine, lakini zamani mimi nilikuwa yani Jumatatu hadi Jumapili na magazeti yangu lazima nisome tangu mdogo.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unachana sana.
Yeah.
Nyandu, nakumbuka mashairi ya hii hiyo yenyewe.
Ah, sio sana. Yaani baadhi ya punch.
Hii unakumbuka exactly ilikuwa mwaka gani?
Yeah. 2001.
Hii ndo sasa ndo tulikuwa tunaanza sasa katika
Yeah, hiyo ni albamu yangu ya kwanza.
ile album ya kwanza, right?
Yeah.
Okay. Wanyamwezi Family Forever.
Yeah.
Mzee ukanyoosha humu verse karibu zote. Where is this Banyenda? Huyu Banyenda ambaye alishiriki.
Yeah, Banyenda ni homeboy ambaye alinikutanishaga Dudu Baya, ndo alikuwa homeboy wake Tegeta. Kwa hiyo baada ya kufanyaga hiyo track maisha yakaendelea, alikuwa anasoma akahamishwaga wa kishule, so hatujatafutanaga tena.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Wanyamwezi Family Forever. The story behind kwanza the title ya hii song ni ipi hasa?
Yeah.
Manake iko hivyo Wanyamwezi Family Forever, na kipindi hicho kiitwa Mnyamwezi Mnyamwezi, yaani ukiitwa mtu akiitwa Mnyamwezi anakuwa Mnyamwezi kweli.
Yeah. Kipindi Dudu ananichukua mimi alinipeleka kwenye hiyo ilikuwa ni crew yake tayari kashaitengeneza na washikaji zake wanajiita Wanyamwezi Family.
Okay.
So mimi nilivyoingia wakaniambia, bwana, kutokana na wewe flow zako hebu tutoe nyimbo ambayo itabeba jina la kundi. Kwa hiyo hiyo ilikuja kwa ajili hiyo.
Ah, ilikuwa ni kwa ajili ya kundi, sio?
Yeah. Yes.
Sasa hapo kwenye story ya Dudu hapo.
Yeah.
Hapo kwenye Dudu kukuchukua.
Yeah.
Historia inaonyesha kwamba wewe ulianzia pale New Jack Family.
Yes.
Umeona eh? Kwa bwana G Lava.
Yeah. G-Love, good love.
Alafu inaonekana kama Dudu alikuchukua kiwiziwizi, yani kwamba hakukuwa na makubaliano wala nini.
Yeah.
Ghafla tu pap G Lava.
Yes.
Ilikuwaje historia? Maana najua G Lava, unajua G Lava ana historia kubwa sana, eh?
Yeah, ni big brother kwenye
Yeah.
Yani amelea wasanii wengi.
industry. Wengi sana, wengi sana.
Manake New Jack Family aliniambia siku moja ilikuwa na watu kuanzia 150 mpaka 200.
Wengi sana. Yaani nikitaja hapa naweza nikachukua kizazi cha zamani chote.
Chote, umeona eh?
Yeah.
Maana akasema mpaka mama yake alikuwa anaogopa mtaa wote unajaa vijana, yani akawa naoma.
Kabisa, noma sana. Alafu kwao nje.
Yeah, kwao.
Yes.
So what happened hapa? Yani Dudu alikurubuni, ilikuwaje ukamchomoka?
Unajua tukifuatilia kiukweli, before hata ya New Jack, Mimi nilikuwa na harakati zangu mtaani na brother fulani alikuwa anajiita FBI miaka hiyo, kina
Yeah.
Yeah.
Aididi na Dictator kutokea Kinondoni.
I did huyo alikuwepo kitambo jamaa.
Yeah, amefariki juzi kati hapa, Mungu ailaze roho yake pema.
Yeah, sure. Amen, amen.
Na Big Dog Pose.
Big Dog Pose.
BDP.
Yeah, BDP coming.
Yeah.
Hao ndo watu walionilea mimi mtaani na wakanifundisha baadhi ya njia za kurap. Kwa hiyo kuna matamasha zamani, matamasha yalikuwa yanafanyika kwenye mashule ya Jitegemee, Tambaza.
Mashule, yes.
Yaani mashule wanavyotaka kumaliza labda kuna concert fulani inafanyika ya shule.
Yeah.
Kwa hiyo Dully ndo mtu wa kwanza aliniona mimi, Dully Sykes, kwenye Kama kawaida.
Kama kawaida Dully is
Dully
Yeah.
everywhere. Yani Dully
anatajwa tena.
Kama kawaida.
is everywhere.
Dully anatajwa tena.
Legendary.
Okay?
Dully ndo mtu wa kwanza kabisa aliniona mimi kwa sababu Aididi na Dictator hata kwenye nyimbo yake Julieta aliwataja mimi sijui nini na Julieta Dictator kitu kama hicho.
Yeah.
Walikuwa ni washikaji zake. Dully kipindi hicho ana rap.
Okay.
Kwa hiyo Dully alikuwa akija Kinondoni ananikuta mimi nipo na hao my brother. Kwa hiyo akaniambia bwana, ukiwa unapata time huo unakuja Kariakoo. So nilivyoanza kwenda Kariakoo, Dully akanichukua show ya kwanza Jitegemee. Sogi akaniona kwa mara ya kwanza. Soggy Dog yani.
Yeah.
Mtu mwingine ambaye anakuwa mentioned huyo.
Mwingine. Yeah man. Hapo sijaanza kurekodi
Hao watu wawili hao, okay.
Una chochote.
wala sijaanza kufanya chochote. Nilikuwa Dully anapoperform, mimi nashika mic namba 2.
Okay.
Kwa hiyo Sogi ndo mtu wa kwanza kunipeleka studio kurekodi sauti yangu kwa mara ya kwanza kwenye nyimbo.
Sogi ndo alikuwa kwanza.
Sogi ndo wa kwanza kwa sababu yeye ndo alinishirikisha nyimbo ambao nilimkuta brother professor akiitwa Niga J,
Okay. Yeah, KJ.
Yeah.
nilimkuta Unique Sister kwenye hiyo track, alikuwa Kazi T mwana wa Komba, walikuwa Jose Mtambo, nyimbo inaitwa Bado Nakutesa.
Of course ninayo hapa, nilikuwa nataka niipate hiyo story, lakini sawa, kwa sababu umeshaiingiza mwenyewe, tuendelee, eh?
Yeah. Sasa huo ndo mwanzo wangu na namshukuru Mungu, nyimbo yangu ya kwanza mimi nimeshirikishwa kukiwa kuna malegend tupu kwenye hiyo ngoma nikiwa mdogo peke yangu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Sogi ndo mtu wa kwanza kuniamini mimi kunipeleka studio. Alafu ndo nikaanza kujuana na kina Jilava kwa sababu Jilava Dully ndo brother yake ambaye anamsupport kimziki.
Okay.
So Dully ndo alinipeleka kwa Jilava.
Kwa hiyo ile verse ya Bado Nakutesa ndo ilikuwa ya kwanza kuingiza sauti.
Verse yangu ya kwanza kuingiza sauti, yes.
Okay.